Tuanze mtazamaji. Na hali ya hofu kwa wakazi wa Laikipia Kaskazini inaendelea kutokana na ucheleweshaji wa operesheni za usalama katika msitu wa Mukogodo. Mbunge wa eneo hilo Sarah Korere alionya kuwa ucheleweshaji huo unachangia kuenea kwa mashambulizi na majambazi, akitaka hatua za dharura na kuondolewa kwa silaha haramu.
Ucheleweshaji wa operesheni za usalama kwenye msitu wa Mukogodo umeacha wakazi katika njia panda. Licha ya maagizo ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen mwezi uliopita, mashambulizi yanaendelea, huku mbunge Sarah Korere akitaka hatua haraka kurejesha utulivu.
Mimi nilikuwa nimeshangaa Murkomen alisema operation is starting sijui within the next 48. Sasa mimi nashindwa, ilikuwa 48 hours, 48 days, 48 months, 48 years. Juu bado tunangoja hii 48, ni kama bado hatujaelewa. Unajua sisi ni raia wa njama, alisema siko kitu ina, lakini sisi hatujaona.
Huku wakazi wakiwa na hofu kutokana na mashambulizi yanayoendelea na hatari kwa maendeleo ya eneo, mbunge huyo wa Laikipia amesisitiza kwamba mara operesheni za usalama msitu wa Mukogodo zitakaporejelewa, hakuna mhusika anayepaswa kusazwa.
Na mimi nataka kuambia komanda, hiyo operation do not spare anybody. Don't spare them. Mimi huwa naona watu wengine wakitulecture maneno ya human rights, na mimi nauliza hawa wakora hawajuangi sisi tuko na human rights? Hawa wakora hawajuangi polisi wako na human rights? Polisi wangapi wameuawa na hawa wakora? Ni wangapi? Kwani hawa polisi si watoto wa kina mama? Si mabwana wa mabibi wengine?
Haya yanajiri licha ya waziri wa ndani Kipchumba Murkomen kuagiza operesheni za usalama kaunti ya Laikipia Kaskazini mwezi uliopita, akiahidi kuanza ndani ya saa 48 na kuhimiza wakazi waliotoka kurejea haraka.
Hatujakuja leo kwa siku ya furaha, lakini nikirudi kwa mwezi moja, kama vile Mheshimiwa Sarah amenialika nikuje nijumuike na wamama, nitarudi, tutakuwa wote katika usalama, kwa sababu hii maneno tutakuwa tumemaliza. Hivi sasa nimekuja hapa, nimekuja kutangaza kwamba kwa masaa machache yenye haitafika masaa 48 tutaanza operations mpya hapa katika sehemu hii.
Aidha, Korere aliitaka serikali kuchukua hatua haraka kurejesha mifugo iliyopekwa na kuondoa silaha haramu.
Tunataka mali yetu ile yote iliibiwa na wakora irudishwe, ndio tusikie operation inafanyika. Tunataka tusikie bunduki imepatikana hapa 1,000, tuone ikichomwa, ndio tujue operation inafanya nini, inafanyika. Na unajua hata suluhisho sisi kwenda kuombaomba bunduki ya NPR, mimi hata huwa nasikia aibu.
Kulingana na mbunge huyo, huenda majambazi wakaendelea kuwatisha wakazi, kuwaiba mifugo na kutatiza maendeleo iwapo mamlaka haitachukua hatua thabiti mara moja. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.